Katika taarifa nyingine inayofungamana na haki za raia ni kwamba serikali inaendelea kupata shinikizo kutoka kwa wadau mbalimbali ili kupunguza bei ya mafuta ili kuwapunguzia wananchi mzigo unaotokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Tayari mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati amemwandikia spika wa bunge la taifa kumtaka kulipa swala hilo kipaumbele bungeni litakaporejelea vikao vyake hapo kesho baada ya likizo. Katika barua yake, Arati anamwomba Muturi kuweka pembeni mijadala iliyopangiwa bungeni likirejelewa ili swala la kupanda kwa gharama ya maisha kujadiliwa kwa dharura. Wakati huo huo, kiongozi wa kidini na wa dhehebu la Orthodox amejiunga na wengine katika mjadala huu kumtaka rais kufanya awezalo ili kuwapunguzia wananchi mzigo.
At it, actually, the direction that we are leading to is not actually going in the right direction as far as the life standards of our people are. And so I would say that the people who are actually concerned, those who are in the cabinet positions and those who are in the mainstream leadership of our country, to look into how they can regulate the prices so that we are able to bring everybody at bar.